Wakati ambao Diamond Platnumz anaamua kumpongeza RDJ ambaye ni official DJ wake, amekuwa akitembea naye maeneo tofauti tofauti katika kufanya shughuli za kimuziki zaidi. Last time tumeweza kumuona RDJ akiwa na Diamond Platnumz Marekani, London, ambazo Diamond Platnumz amekuwa akifanya. RDJ amechukua fomu ya kugombea ubunge mwaka 2025 katika uchaguzi ambao utafanyika Oktoba. Sasa baada ya kuchukua fomu hiyo, Diamond Platnumz ambaye of course kama akaandika ujumbe mzito kwenye ukurasa wa Instagram bega na kuweza kumsupport katika kila harakati ambayo anakuwa anaifanya. So bana, sasa lakini pia akasema endapo chama kitaamua kumpitisha kwenye kuweza kugombea ubunge, basi atampa support yake kwa 100% kuhakikisha kwamba anafanya vitu ambavyo vinakuwa vinaleta maendeleo katika bunge ya ni Mbagala, Dar es Salaam. Sasa kauli hiyo pia akampongeza pia Baba Levo baada ya kuchukua fomu ya kugombea ubunge kule Kigoma mjini. Akamwambia Charlotte pia akampa Charlotte nyingi kusema kwamba yeye ni mtu ambaye ni mwenye focus na anaweza kufanya kitu ambacho amekiamua kufanya. Na nyingi sana kwa ajili ya kuweza kufanya kile kitu ambacho yeye anakiona kitaenda kutengeneza future nzuri kwa watu ambao wako Kigoma. Ni tofauti pia kwa msanii Harmonize, amempa congratulation Mwijaku baada ya kuchukua fomu ya kugombea ubunge Mvomero kule Morogoro ya siku ya jana. So kupitia ukurasa wa Instagram Harmonize alimposti Mwijaku zina kaandika, Mvomero mna bahati sana, kusema kwamba wamepata mtu makini katika uongozi wa ubunge mwaka 2025 kama chama kinaweza kumpa ridhaa. Unadhani ni nani ambaye anastahili kuingia bungeni mwaka 2025? Komenti yako pia ni sehemu muhimu.